Okay, basi ni mimi Ally wa Tanga nikiendelea kukuchambulia kuhusu mapenzi. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kumnyonya mwanamke. Mwanamke unapoanza kumnyonya kwanza natakiwa uanze kumnyonya maziwa kwanza. Unamnyonya maziwa, unamnyonya maziwa afu unakuja unaingiza ulimi sikioni. Wakati unanyonya sikioni unashuka chini kabisa, unashuka huku unamlamba kuanzia tumboni mpaka hadi kwenye kitovu. Ukifika kwenye kitovu unazungusha kidogo ulimi pale kwenye kitovu, afu kisha unafika chini kabisa kwenye kinembe pale kwenye kinembe unakishika. Unapokishika, unapokinyonya, hakikisha unakinyonya kama unaking'ata, lakini ung'ataji wake uko tofauti kidogo, usije ukang'ata na meno yote. Yani unang'ata juu juu, unaacha meno, afu chini unagusia na ulimi. Yani meno ya chini yanang'ata ulimi wako, afu meno ya juu ndio yanashika kile kisimi chake, unakuwa unaking'ata kama unakivuta. Basi mwanamke pale anajisikia raha sana, anaweza kukojoa hata mara sita mara saba. Na wakati unamnyonya kiasi hicho, mkono mwingine unakuwa unapapasa huku unapeleka kwenye maziwa huku unatekenya tekenya yale maziwa, na upande mwingine unakuwa unachezea nywele. Mwanamke anajisikia raha sana. Ukitoka hapo unakuja unamnyonya sehemu za pua, na wakati unamnyonya sehemu za pua unaingiza ulimi kabisa puani, unamnyonya, afu wakati huo unamshika sehemu za kiuno hapa pembeni kwenye hapa chini kwa chini kwenye kiuno hapa unakuwa unashika sehemu za mayai humu, unakuwa unatekenya. Mwanamke huwa anajisikia raha sana, afu mkono unashusha mpaka mguuni, unashika sehemu za mikunjo. Mikunjo ya miguu huwa nayo ina sehemu, kuna sehemu kuna nyege fulani ambazo zinakaaga kwenye mikunjo ya miguu humu kwenye mapaja kwa chini. Alafu pia unapokuwa unamnyonya, hakikisha unanyonya yani yale mate yale unayanyonya, yani hakikisha unayaacha mdomoni kwa muda mrefu. Unapokuwa unanyonya yale mate yanakuwa ni ya moto kwenye mdomo wako. Yanavyokuwa ni ya moto yanaleta joto fulani ambalo linamsababisha mwanamke anakuwa hasikii maumivu, yani anasikia raha sana. Unapokuwa unamnyonya yule mwanamke pale, hakikisha sehemu yako ulipomlaza ni sehemu nzuri ambayo hasikii maumivu yote, hata kama maana kuna muda unapokuwa unamnyonya anakuwa anazungusha mgongo kwa nguvu kwa sababu ile raha anaisikia. Kwa hiyo unaweza ukasababisha akapata mchubuko kama umemlaza sehemu sio salama. Hakikisha unamlaza sehemu nzuri, na unapomnyonya kile kisimi unakuwa unakivuta na meno ile unakishika na meno na ulimi unakivuta. Unamshika na meno na ulimi unakivuta. Unapomnyonya vile basi mwanamke anasikia raha sana. Mwanamke atakojoa, atafika kileleni na hatimaye mwanamke hawezi kukuacha hata ukiondoka, hata ukifika wapi. Mwanamke anakuwaza muda wote, yani anatamani awe na wewe tu. Anaweza asione mwanaume yoyote hapa duniani zaidi yako wewe. Kwa hiyo jiandae sana na kunisikiliza mimi Ally wa Tanga.